Yako Emmanuel Ole Kapande, twende kazi. Rafiki wa kweli unajua ni nani? Haleluya.
Fanya urafiki na Yesu.
Na Yesu wewe,
Fanya urafiki na Yesu.
Rafiki wa kudumu,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Utafika salama.
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Yesu, Yesu,
Fanya urafiki na Yesu.
Fanya urafiki na yeye,
Fanya urafiki na Yesu.
Akiwa rafiki yako,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Salama.
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Salama Baba.
Sitaki urafiki na shetani, sitaki. Sitaki urafiki na shetani, sitaki. Sitaki, nakataa, sitaki. Sitaki, nakataa, sitaki. Kataa urafiki na shetani, kataa. Kataa urafiki na shetani, kataa. Kataa na kushauri, kataa. Kataa na kushauri, kataa. Wapo wengine walikubali, leo wamepotea. Wengi walimkubali, leo ni wachawi wa kutupwa. Wapo wengine walimkubali, leo ni walevi. Wapo wengine walimkubali, leo ni waongo. Wengi walimkubali, leo ni wasengenyaji. Wanahama kituo na jua, kisa ni umbea. Usikubali tena ushauri yake. Neno la Mungu linasema hivi, mpingeni shetani maana naye atawakimbia. Ikasema tena, mkaribieni Mungu, Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ndiyo maana natoa ushauri, fanya urafiki na Mungu. Fanya urafiki na Yesu.
Na Yesu wewe,
Fanya urafiki na Yesu.
Rafiki wa kudumu,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Utafika salama.
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Yesu, Yesu,
Fanya urafiki na Yesu.
Fanya urafiki na yeye,
Fanya urafiki na Yesu.
Akiwa rafiki yako,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Salama.
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Salama, salama Baba.
Ndugu zangu, naomba leo niwakumbushe tena, kaeni vizuri niwape stori. Shetani hajawahi kuwa na rafiki na mtu, kwa sababu mtu ameumbwa na mfano ya Mungu. Ukifanya urafiki na yeye anakuua, kwa sababu kazi yake ni moja tu tu, anaua, anaharibu, anateketeza kabisa. Wapo wengine walifanya ukaribu na yeye, biashara zao zote zikakufa, maisha yao mazuri yote yakakwisha, pesa kule benki ikakwisha, hata na ile furaha yote ikakwisha, yale mashamba nayo ikakwenda. Ni kwa sababu tu umefanya urafiki na hii shetani. Ndugu yangu, ngoja nikupe kaka stori. Walikuwepo hao wamama wawili, wakadanganywa na shetani waende kwa mganga ili wapewe dawa wapendwe na ume zao. Kilichofuata sasa, moja ikawa seseta na ile nyingine ya jirani sikafa. Katika pita pita zangu nikakutana nao wameshika vichwa eti wanalia. Nikauliza mama, kwani shida nini?
Akanijibu, si shetani imetudanganya sisi, tumeenda kwa muganga. Leo mume wangu umekuwa seseta, na ile mama ingine mume wake mekufa. Hapo ndipo nikajua jambo moja, huyu shetani sio wa kufanya rafiki. Ukifanya urafiki naye utapata hasara. Rafiki ya kweli jamani ni Bwana Yesu. Rafiki ya kweli jamani ni Bwana Yesu. Fanya urafiki na Yesu fanya urafiki na Yesu.
kwa kusoma neno lake, Maombi kwa saa,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Kwenye nyumba za ibada,
Ukifanya urafiki naye utafika salama.
Usiache kuomba,
Fanya urafiki na Yesu.
Tafuta rafiki.